Maeneo ya mambo ya music hapa. Tunaweza tukaongea naye hapa ili tukapata mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi baba?
Shwari nyaje?
Fresh harakati.
Fresh kabisa.
Vipi majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Logic.
Logic. Logic inahusika na mambo ya music, maana nakuona huko mazingira haya.
Masuala ya bendi hapo.
Sawa bendi. Wewe ndio bendi yani manager au na wewe
Mimi ni bendi na nasimamia backing vocals.
member?
Yeah.
Vipi unazungumzaje Nandy Festival 2024 tupishe?
Kiukweli timu nzima imejipanga vizuri kuanzia wasanii mpaka timu nzima yote. Kwa hiyo burudani itakuwa ni kali sana, yani moto wa kuotea mbali kuangalia A-list wasanii wote watakuwepo hapa Kigoma. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu kuja kuwatazama wasanii wao pendwa Tanzania hii.
Vipi unaahidi nini na Kigoma kwa sababu wewe ndio umesema unasimamia mambo ya back vocal hapa.
Na waahidi burudani yenye viwango vya nyota tatu,
Vipi kuna swali la kizushi pana nikuulize. Hivi unahisi kwa nini ni Kigoma?
sababu ndio mkoa nadhani ambao unatazamwa sana sasa hivi Tanzania kwa vitu vingi,
Kwa nini? Kama vile
na ni mazingira yake, unaelewa palivyo, unaelewa ni sehemu nyingi, ziwa, unajua sisi tuzo mabahari, kuna maziwa, kuna nini, kuna sehemu nyingi za kwenda kutembea Kigoma na ukafarijika, ukawa ume refresh mind.
vipi, ni mara ngapi wewe kutembea na Nandy Festival?
Hii ni mara yangu ya tatu sasa.
Mara ya tatu. Umewahi kuja Kigoma?
Kigoma nishakuja ndio.
Vipi vibe ya Kigoma unaiongealeaje?
Wana vibe kinoma noma.
Kinoma kabisa.
Mimi najua leo vibe leo itakuwa la viwango vya juu sana.
Uhakika.
Uhakika ni.
Ila walikuwa wavui, sasa hivi ndio wameanza juzi juzi hivi. Unahisi watu watakuja wengi?
Watakuja tu.
Kiingilio chao
Najua Kigoma leo washatangaziwa. Mimi najua Kigoma kuna vyanzo vingi sana vya kuingiza pesa. Hawawezi kutegemea kuvua tu.
kama ulivyomsikia brother hapa anasema Kigoma pia wana vibe, wana vibe, na leo huyu ndio msimamizi wa back vocal hapa. Yes, naona leo itakuwa ni vitu vizuri sana kama mnavyoona hapa watazamaji wangu wa EMTV Media. Hili lote ni jukwaa na hawa ni watu ambao walioko kwenye jukwaa hili la Nandy Festival 2024 tupishe. Jukwaa limetaradadi kiufupi, mnaona mambo sio mabaya, mambo mazuri. Maana kila sekta ipo hapa imetulia kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri. Hapa ndio sehemu ya mbele. Kuna mazingira yako poa poa sana kabisa kama mnavyoona watazamaji wetu wa EMTV Media. Hili ni jukwaa la Nandy Festival 2024 tupishe. Ila ni wengi tu hapa tujapiga nao story. Na sidhani kama itakuwa mbaya kama tukiangalia mwingine hapa kwa ajili ya kupiga naye story moja mbili tatu. Yes, kuna brother tena huku unaweza ukaja hapa na cameraman wangu ili tupige naye story moja mbili tatu hapa. Yes, samahani harakati.
Fresh.
Unaona kuna mambo ya simu simu hapa.
Yeah.
Vipi wewe hapa kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Kali
Kae nani? Umekuja na msafara wa Nandy Festival 2024.
na mimi ni underground artist wa hapa Kigoma. Nimekuja hapa kuomba nafasi ya kuperform. Kwa hiyo hapa niko nafanya process ili niwatumie tracks huko tupate ku headline stage.
Vipi umeruhusiwa?
Ruhusiwa, yeah, nimeruhusiwa. Sasa inatakiwa kwanza niwatumie tracks.
Kwa hiyo Nandy Festival 2024 tupishe hawana noma.
Yeah, ni clean sana vibe.
Umesha perform hata sehemu moja au kwenye Nandy Festival au kwenye festival wote umewahi perform?
Yeah, tulishawahi ku headline baadhi ya stage wakija hapa Kigoma, kwa sababu nilikuwa niko school, siwezi kuruhusiwa kutoka nje ya ground ya nani ya Kigoma hapa. Kwa hiyo zikijaga gogo tunakuja kuperform and vibe waga ni lit sana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Vipi unazungumzaje Nandy Festival 2024 tupishe?
I think hii hapa itakuwa ni one of the best kwa sababu ile ya kwanza uwanja ulijaa, nakumbuka tulikuwa hapa ilikuwa ni vibe sana nikiwa kwenye audience ya watu.
Yes.
Kwa hiyo hii hapa na expect uwanja mzima utajaa.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Vipi unaweza kutupa kionjo kidogo kwa sababu umesema ni msanii na umekuja kuomba nafasi katika Nandy Festival 2024 tupishe.
Yeah.
Vipi? Tupe kionjo kidogo ili watazamaji wa EMTV waseme kweli yaliyomo yamo.
Yeah, I make my money simple. God bless bado nipo. Natafuta pesa popote pale zilipo. Nikipanda stage pull up naona kama disco. Kijifanya chizo lai mimi na cock pistol. Sombe kwa descend nilipotoka hajawahi kuwa simple. Mboga ipo jiji ugali ufuate simbo. Kikutana na magangster na kimbizwa na mafimbo. Sijawahi choka 'cause life is not simple. You're the baddest in the room. I'm going mad the way that you move. Don't just say you love me. You have to prove I don't ukina nani sitaki ku lose. Yeah, bamba on shake the ass ass pass I'm wonder I'm feel like treasure. Shanifunga ka I'm focused on you. Tell me what to do. You love me right cool. Dans mon cœur tu cool. Dans mes veines tu cool. Ah, yake toi que je vois.
Balaa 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 balaa.
Yeah.
Uko fresh sana mwanangu. Sema katika Nandy Festival nahisi tutakuona dakika za mwanzoni mwanzoni au sio?
Mwanzoni siwezi nikasema hivyo, lakini tu inatakiwa mu respect kitu kama hicho.
Mapema kabisa au? Au sio?
Inshallah, yeah.
Kwa jina la usanii wetu nani ili kama mtu anaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii ni moja mbili tatu.
Ah, alright. Unaweza kunifollow kwenye social network zangu, naitwa Kali Nani.
Ila inaandikwa Kulinani.
Kali nani? Kulinani.
Yeah.
Ya C au aje?
All over, yeah. KU.
Ah, Kulinani.
Yeah.
Yes, from Kigoma. Huyu ni Kulinani from Kigoma kama ulivyomsikia hapa. Amechana na yuko fresh sana kama ulivyosikia. English yumo hapa kama mlivyoona. Yes, mtazamaji wangu wa EMTV, basi fresh mwana Kulinani from Kigoma. Yes, hapo wako wengi hapa watu ambao wamekuja na jukwaa la Nandy Festival, lakini huyu ni brother ambaye alikuwa amekuja hapa kwa ajili ya kuomba nafasi ya kuperform, lakini amekubaliwa na Nandy Festival 2024 tupishe, ameambiwa kwamba atumie tracks zake ili mradi baadaye aweze kuperform. Yes, yo.